Suala, atajuaje swala yake kuwa imetakabaliwa au haijatakabaliwa? Tulieleza ile hadithi juzi ya Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye innama ataqabbalu salata mimman tawadhaa li azamati walam yastatilla ala khalqi walam yusirra ala ma'siyati wa qata'a naharahu fi dhikri. Ile hadithi tulielezea, ukitaka kujua wewe atakabaliwa swala, jiangalie kwenye sifa zako wewe kwanza. Ile swala waiswali takiwavo, waweza kuwa wewe waswali swala mashallahu, watawadhi vizuri, wasimama vizuri, wasoma vizuri, lakini unaila, huna tawadhui kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si mnyenyekevu kumnyenyekea yeye. Na ajabu ya Mwenyezi Mungu kwamba amnyenyekea Mungu hamnyenyekei mwanadamu. Ukimnyenyekea Mungu, Mungu huwa ana ghera, hapendi wewe mnyenyekee mwingine sio kwa yeye. Usipomnyenyekea Mungu, Mungu hukutesa ukawanyenyekea wanadamu. Kwa hiyo kwanza mimman tawadha li azamati walam yastatil ala khalqi, hudharau viumbe wa Mwenyezi Mungu, hubagui, hujigambi kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqata'a naharahu fi dhikri, saa zote wapenda kumtaja Mwenyezi Mungu, na ukamshibisha mwenye ndaa, na ukamvalisha aliyokuwa uchi, yani ukamsaidia mwenye shida, mgonjwa ataka kutibiwa ukamsaidia matibabu, asokuwa na sehemu ya kukaa una uwezo wa kumsaidia kumlipia, ukamsaidia, ukamsitiri aliyokuwa uchi, ukamtibu aliyokuwa mgonjwa. Sasa ukijiona wewe una sifa hizi, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa huna sifa hizi, basi mwanzo pigania hizi sifa. Na alama nyingine ya kuwa swala yako imetakabaliwa ni kutamani tena kuswali. Na alama mbaya ya kuwa swala yako haijatakabaliwa ni kukinai na kuswali. Tukiambiwa swala, taswali tu saa zote, kwani hakuna kazi nyingine? Lakini kila ukitajua swala wazidi hamu, wazidi shauku. Ni kwamba ile swala yafanya kazi. Nikupe mfano. Mtu amekupa skirimu, chokoleti, sijui biskuti, fruti, umekula hukuipenda, akikwambia nikuongeze utamwambiaje? Bas, tosha, enough. Lakini ukiwa umependa, one more, niongeze, nzidishie. So umependa. Sasa na ile swala ukiswali kwa kuipenda ni kwamba ukiwa tena swala, oho, tayari alasiri, alhamdulillah, waona raha. Silala alasiri tena. Bado swala zako bado, swala zako bado. Mwenyezi Mungu, Allahumma habibna al-imana wazayyinhu fi qulubina wakarrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyana waj'alna min ar-rashidin. Mungu atujalie kitu chochote ukikipata ile testi yake utapenda kuzidishiwa, na ikiwa hujapata. Kwa hiyo ni muhimu kumlilia Mwenyezi Mungu atujalie tuwe twaipenda hii ni swala muhimu sana. Lia katika swala, lia. Na siku ile nilisema na leo narudia tena. Na ukiona bado mimi kila nkilia, toa sadaka. Ya Rabbi, mimi natoa hii sadaka kwa nia Mwenyezi Mungu ajalie nipende kuswali. Angalia, ukijiona mzito katika ibada yoyote, toa sadaka. Mwenyezi Mungu apenda watu kumhonga, lakini ajabu Mungu humuonge yeye, wahonge waja wake. Yaani Mwenyezi, wewe ukiona jambo lolote watakaliwe, toa sadaka. Si leo katika serikali ukitaka jambo lako lipitishwe utapiga tipu, na kwa taka jambo kwa Mwenyezi Mungu toa sadaka, saidia maskini, saidia mambo ya kheri, khalas utaona. Toa kwa nia, ya Rabbi nataka nipate khushui, ya Rabbi nataka niifahamu Qur'ani, ya Rabbi nataka nimuone Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi nataka niwe na utulivu katika kuleta dhikri. Wewe hujui kutoa ila ya Rabbi nina application nimetuma nataka zipite ya Rabbi. Toa kwa ajili upate tamu katika ibada. Naam, kuna swala jingine?